Asante kwa upendo wako wa ajabu ambao umetufanya sisi kuona tena Mungu asubuhi ya leo, ambayo ni asubuhi njema nzuri yenye baraka na kupendeza machoni pako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Wewe unatosha na
Hermanitos, como los que podemos, también como los que no podemos, Señor. Gracias, Padre bendito. Cuídalos en su camino, donde quiera que anden, Padre, dales fuerza, multiplícales su fortaleza, Señor. Gracias, Señor, dale sabiduría. Bendito eres para siempre, Señor Jesucristo. Gracias. Aleluya. Amén.
Amen.
Tumeshuka, wewe uinuliwe, tunaomba Roho atujaze. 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 Tumeshuka, wewe uinuliwe, tunaomba Roho atujaze.
Kama ayala onavyo shauku maji ya kisima, nasi Bwana tunaja nawe, utuongoze. Wagonjwa kati yetu waponywe, Roho atutie nguvu, tukiwa na wewe hatuna shaka maishani mwetu.
Atujaze,
Maana tuna haja na wewe.
Utujaze,
Roho wako ndiye nguvu yetu.
Utujaze,
Tena Roho wako ni moto.
Utujaze,
Maana tuna haja na wewe.
Utujaze,
Roho wako ndiye nguvu yetu.
Utujaze,
Tena Roho wako ni moto.
Utujaze, tujazwe, tujazwe, tunaomba Roho atujaze. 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 Utujaze,
Maana tuna haja na wewe.
Utujaze,
Roho wako ndiye nguvu yetu.
Utujaze,
Tena Roho wako ni moto.
Utujaze, tujazwe, tujazwe, tunaomba Roho atujaze. Tujazwe, tujazwe, tunaomba Roho atujaze.
Ujasiri, tena tuna nguvu, maana tumejazwa Roho, Roho wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, nashukuru kwa kupata nafasi ya siku ya leo. Kwa kuona fursa hii ni neema ya Mungu. Bila neema ya Mungu kama tungefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wengi wetu watamani kuona muda kama na saa wa kupata hiyo kibali, lakini sisi Mungu ametuwezesha tunapata muda wa kuja kumsifu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kushukuru uongozi wa kanisa, Mungu awabariki kwa kunipatia nafasi ya siku ya leo. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Leo tuna ujumbe mfupi tu.
Ya, najua alikuwa mhubiri wa leo ni mzee Mambo anasafiri. Na tunaambiliwa kwamba kila muda wote, kila wakati na muda na saa inabidi kuwa askari hodari. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, tutaenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu wa Torati sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 3. Msomaji nisomee mahali hapo. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na mstari
wa kwanza
wa kwanza hadi 3. Tunasoma kwa jina la Yesu. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye.
3 mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rudilia tena mara nyingine.
Narudilia kwa mara ya mwisho. Kumbukumbu la Torati 20:1-3 inasema hivi: utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wasikia leo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toke karibu kwa kuomba.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Mtakatifu, tuko mbele zako muda kama na huu Baba, ibada yetu mkononi mwako. Endelea kumuongoza wewe spika chini na wewe mwenyewe tuko kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliomba Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Ujumbe wetu wasikia leo, usiogope, unapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20:1 hadi 3. Mungu alimpatia Musa mamlaka wakati Mungu alimwambia Musa ya kwamba ile komboa watu na Waisraeli Misri kwa mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimpatia Musa uwezo na mamlaka na ujasiri. Kwa maana Mungu hawezi kukutuma kwenda vitani ama kukomboa taifa, hauna hakupatia nguvu ama uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alimpatia Musa uwezo na mamlaka ya kukomboa wana wa Israeli kuwatoa Misri ili awaingize wapi? Kanaani. Hata kama Musa kufika na wana wa Israeli na taifa la Israeli Kanaani, lakini ulikuwa ni mpangilio wa Mungu. Lakini pale ambapo Mungu alitaka na aliona Musa aishie mahali pale na wengine wakasogea nao, ilikuwa ni mpangilio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipambana, Musa alitii sauti ya Mungu, Musa alitembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Alisikia sauti ya Mungu hata mahali walipofika wana wa Israeli, walifika mahali wakaanza kata tamaa. Walifika jangwa, ukame ulikuwa nyingi. Wakaanza kumwambia Musa, kwa nini umetuleta huku jangwa? Kuna ukame, tizama sisi tunahangaika, njaa, watoto wanakufa na njaa, nyama zetu, mifugo inakufa na njaa, tutafanyaje? Lakini Musa na Haruni walitoka mahali pale wakaelekea mbele ya imani, kama sisi tulipo mahali hapa, sehemu ya kukusanyika, ya kuongea na Mungu, kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwambia Mungu, yaani Musa alimtegemea Mungu. Maisha ya Musa alikuwa ni maisha ya kumtegemea Mungu, hakutegemea miungu mingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Alimwambia Mungu, nitafanyaje na taifa? Taifa ni ya kwako. Tizama kelele ni nyingi. Watu wanakufa na njaa, ukame ni nyingi. Musa akamwambia na nini? Mungu akamwambia Musa, una nini mikononi mwako? Akasema kwamba nina fimbo. Akamwambia chukua fimbo, kapige fimbo moja juu ya mwamba, uone kile kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alikamata fimbo akapiga, yeye kwa hasira akaenda apiga fimbo mbili. Maji wengine manyama zilianza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo inabidi tuko nafuata sauti ya Mungu na kutekeleza maelekezo ambayo tunapewa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana Musa alifanya hivyo, watu walipata, walifurahi, manyama walikula, wakanywa, watu wote wakafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilikuwa ni kipindi cha Musa, sio kipindi, kilikuwa kipindi cha Musa. Sasa hivi sio kipindi cha Musa, tunakuwa kipindi chetu sasa sisi. Karne yetu ya leo. Tunapita kwenye tabu, kwenye ziki, kwenye mapito mazito magumu. Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali unakata tamaa. Unasema ya kwamba Mungu, unafikiria mpaka mahali unasema ya kwamba Mungu hayupo. Ndugu mpendwa, nakuletea ujumbe wa siku ya leo, usiogope katika shida, katika tabu, katika ziki unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue Mungu tabu zako, shida zako, ziki zako Mungu anaona. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa ng'ambo yake alikuwa anajiona alikuwa peke yake, hakuwa na vifaa vyote vile. Lakini kina Farao walikuwa na watu wengi, magari, mafarasi. Bwana Yesu asifiwe. Alijinadi yeye alikuwa na vitu vingi, alikuwa na vifaa vingi. Lakini Musa kwa upande wake alijiona ukiwa, akajiona peke yake. Lakini Mungu akampatia nguvu, akamtoa hofu, akamtoa shaka ndani mwake, akamwambia kwamba usiogope, bali uniangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na msogee hapo mapiganoni mwenu na kuoni aseme na kusema na watu, ambie watu yani ya kwamba msimame, msione hofu ndani yenu, msitetemeke, wala msione shaka, muondoe shaka, kwa maana Bwana Mungu wenu yuko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kutangazia sikia leo mtu nani mpendwa mwenzangu, ya kwamba katika magonjwa unayopitia, hata hiyo mazito ya namna gani, hata maadui zako wakipiga kelele ya kwamba mwezi huu utafariki hautaishi, mwambie kwa jina la Yesu nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pale ambapo unapoona uchumi wako unakuwa ngumu kiasi cha kutisha, unafika mahali unakata tamaa, mwangalie Mungu yupo, muite Mungu kwa sauti moja, atakukubali na atakuitika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Adui zako wasifate, yaani adui zako wasikufananishe wewe ama kusababisha wewe kupunguza mwendo wa kusonga mbele na kazi ya Mungu. Adui zako wasikurudishe nyuma. Adui zako wasikukatishe tamaa. Wewe songa mbele na Bwana. Mtizame Mungu aliyekuita. Mwangalie Mungu. Kazi yako ni kupiga magoti na kumwambia Mungu ya kwamba ninakutegemea ndio kimbilio langu na wewe mpangilio maisha yangu yote na kabisa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu, yote yanafanya nini? Yanawezekana kwa Mungu. Mungu aliokoa wana wa Israeli hata japokuwa walipita kwenye magumu mazito, na ndivyo kazi ya Mungu, safari ya Mungu ni nzito, kuna miba na michongoma. Inabidi tusimame na Mungu na tuangalie kile ambacho Mungu anapangilia kwa ajili ya mpangilio wetu wa maisha wa kiroho na kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nisomee kitabu cha Zaburi 27.
Kusoma Nyimbo za Daudi sura 20 mstari wa 7. Inasema hivi: hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina Farao wanataja magari, mafarasi, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu, tunajivunia ni Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, ungenisaidia tu amina yako tu ni kuangalia na kujua kama tuko pamoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Maadui wanajiona upande wao wana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wana maskari wengi. Wewe upande wako unajiona uko peke yako. Ninakwambia sikia leo ya kwamba Mungu anaye majeshi maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaye majeshi maelfu. Ya kwamba unaweza kujiona uko peke yako, kumbe nyuma yako una majeshi maelfu. Ukimwalika Mungu katika vita unayopitia, kwa maana vita sio vya kwetu, vita ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Atakushushia majeshi la mbinguni, watakukingia kwanza kushoto, kulia, mbele na nyuma, chini na juu. Watakuzingira, watashuka na vita vyote vile na mapambanaji yote ya moto ambayo yatakimbiza maadui zako. Watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Pale ambapo unapoona mlango uko mgumu kwako, Mungu anafanya njia nyingine ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usihofu Mkristo mwenzangu, usihofu mpendwa mwenzangu, ya kwamba ya kuona peke yako, uko peke yako, kujiona mimi niko peke yangu, maadui zangu ni wengi, wanapiga kelele mbele na nyuma, sina na mahali pa kukimbilia. Ninakwambia leo usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamtegemea Mungu, tunamwalika Mungu, lakini maadui wanajiona ni wengi, lakini sisi tunamwalika Mungu, tunamwalika Mungu katika shida zetu, katika tabu zetu, katika ziki. Mungu anashuka na anatupambania na anatupigania. Adui yako asikukatishe tamaa, adui yako asikusababishe usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Walioshindwa na maneno mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia siku ya leo, mtumishi mwenzangu, simama, ama mpendwa mwenzangu unanisikia siku ya leo, simama pamoja na Mungu. Umuombe Mungu wake na kweli. Usitegemee miungu. Katika kutegemea miungu, na ndio maana watu wengi wanapata hasara. Watu wangu hawafanikishi. Unaona unapenda maisha ya haraka haraka, unakuwa unaenda miungu kuvinyago, na ndio maana unaona katika njiani lazima ule mtu alikuja vizuri, ule mtu alifanyaje, ule mtu unakuwa unaangalia sasa ya kwako, angalia ya kwako, usiangalie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uangalie ya kwako wewe, mtazame Mungu, mwambie Mungu shida zako na haja ya moyo wako. Usiangalie shida za mwenzako, usiangalie mwenzako anafanikishaje. Unajua mwenzako alienda njia gani? Mwenzako alifanikisha kwa njia gani? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi wanaingia katika shimo, watu wengi wanashindwa kufanikisha kwa ajili ya kiona mwenzake akibarikiwa leo, anamwekea wivu. Na ukishapandisha ile mbegu ya chuki ndani yako, hautafanikisha mpendo mwenzangu. Kwa maana humtakii mwenzako baraka, haumtakii mwenzako mema. Kwa maana wewe ndani yako ni chuki na hautasonga mbele, hautaendelea nafasi zozote, utaishia mahali hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waliotakiana baraka na neema wanabarikiwa mpaka leo na wanasonga mbele, hawarudi nyuma. Shida zisababisha wewe kutokusonga mbele, mtumishi mwenzangu, haiza Mkristo mwenzangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6.
Kumbukumbu la Torati 31 ngapi?
6.
Tunasoma katika jina la Yesu. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho yetu. Muweni na ushujaa na moyo wenu hodari na ushujaa, yani Bwana Mungu mwenyewe ambapo anakutangulia na ndiye ambaye anakupatia nguvu na mamlaka na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo yoyote ambayo inaweza kushindikana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu. Na hitimisho yetu inatuambia kwamba ujasiri ya kwamba uwe mwenye hodari. Bwana Yesu asifiwe. Na kizani hata Biblia askari hodari.
Amen.
Kwa maana uwe hodari, uwe maana uwe hodari muda wote, kwa wakati unaofaa na usiofaa. Hata wakati unapopata ziki, uko kwenye mateso makubwa, lakini kuwa na ushujaa ndani yako. Useme ya kwamba nitasimama na Mungu. Useme ya kwamba Mungu ninakuona na Mungu unaniona. Ninakutegemea na wewe ndio utanitengeneza katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Waliomtegemea Mungu wana jambo heri, waliona uzima wa milele. Tukiangalia kina Yusufu, kwa ndugu zake na Yusufu waliwazaa labda wanamaliza maisha ya Yusufu. Walienda kumuuza Yusufu wakasema kwamba tunamaliza Yusufu. Yusufu leo tunakumaliza. Maisha yako leo yamekwisha. Lakini Mungu alitengeneza mlango mwingine, ilikuwa ni mpangilio wa Mungu kwa kusema ya kwamba Yusufu afanyiwe vile na ndugu zake. Lakini Mungu alipangilia mpango huu, alijua ya kwamba kuna maisha gani ya kesho ama ya baadaye kwa ajili ya Yusufu, kwa ajili ya nini? Ya familia yake. Kwa ajili ya familia yako wanakubeza, wanakutakia mabaya, hawakupendi katika familia yako. Unaonekana wewe sio kitu. Lakini mpangilio wa Mungu anapangilia maisha yako ya kesho. Wewe tena utakuwa msaada kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wakina Yusufu walikuwa maisha ya baadaye kwa familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo unapobezwa, unapokataliwa, unapokatishwa tamaa na familia yako, lakini mwangalie Mungu anatengeneza mlango mwingine.
Amen.
Watakuinamia, watakupigia magoti. Wandugu zake na Yusufu walimnamia, Yusufu akampigia magoti na aliwasaidia, alikuwa msaada kubwa katika taifa yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe nakutangazia sikia leo, katika shida, katika ziki, katika familia yako kubeza, kuona wewe sio kitu, wanakukataa, wanakuona wewe kama vile uchanganyikiwi, kama taira moja hivi.
Lakini ujue ya kwamba ninakutangazia siku ya leo, Mungu anafanya mlango mwingine kwa heshima yako. Familia yako itakupigia magoti, familia yako watakusifu, familia yako watakuinamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen, mpendwa mwenzangu.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Usikatishwe tamaa kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu kazi yao ni kuongea na maneno mengi, lakini usijue sikia leo, usiogope, uwe mshindi, uwe hodari katika maisha yako unayoishi ya roho na mwili. Mtazame Mungu aliyekuita. Haukuitwa na mwanadamu, bali sio mwanadamu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli walifika mahali waliweza labda wanakatishwa tamaa wala watafika, lakini mpangilio wa Mungu aliona ya kwamba wamalize miaka 40 katika jangwa. Walikuwa wakizunguruka hivi wanarudia ni pale pale, wakienda huko wanarudia ni pale pale, lakini mpangilio siku wakati mpangilio wa Mungu ulienea, wana wa Israeli walitoka katika jangwa wakaingia katika Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliingia Kanaani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpangilio wa Mungu ulifanya nini? Ulitimilika, ndio ulikuwa kwa mpangilio wa Mungu. Na wewe katika ziki, katika shida, katika mapito ambayo unapitia yote, familia yako kubeza kuona wewe sio kitu, jamii inakususa, taifa linakuzunguruka na kuona wewe wanakudharau, yani haufai. Lakini mpangilio wa Mungu, kuna heshima yako inakuja mbele, kuna baraka yako Mungu anakutanguliza mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mlima unapoinuka kwako, ukivuka mlima ule, ujue ya kwamba Mungu atasimama na wewe. Ujue ya kwamba Mungu atasimama na wewe, atashusha baraka kuu kwako. Ana mpango na wewe Mungu, ana mpango na wewe Mungu. Ni muda wa kufungua moyo wako, uwe mjasiri, usiogope na uwe mshujaa katika kazi yako, katika neno la Mungu. Simama na Mungu, atatenda na wewe. Mungu atasimama na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenzangu, neno la Mungu haliji bure. Neno la Mungu linakuja kwa kusafisha yaliyo ndani ya moyoni mwako. Neno la Mungu linakuja kuondoa mamilima ama matuta alikuwa jenga ndani ya moyoni mwako. Ni muda wa kusafisha moyo wako. Tusimame tuombe kwa pamoja. Oh Yesu, wewe ni mwema Yesu Kristo. Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana, karibu ingia, moyo unataka. Namtafuta Yesu akae moyoni, natafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana, karibu ingia, moyo unataka. Baisraeli bale, Baisraeli balechile mwilongo, Baisraeli balechile mwilongo, ilola ombele lokela lombele nabo ilola onyuma, basolokoto balemo bachanga lwande na lwande ngolo cha imara Musa. Baisraeli, Baisraeli ilola ombele lokela lombele nabo ilola onyuma, basolokoto balemo bachanga lwande na lwande ngolo cha imara Musa. Taole ombe ya taole. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme juu ya wafalme. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Yesu Kristo. Ninakabidhi kanisa lako kitanga mikononi mwako. Wewe wana wako unayejua, unaitambua Jehova. Weka ujasiri, tusiogope ndani yetu. Toa shaka, hofu ndani ya mioyoni mwetu. Bwana, tuwe na wewe Yesu Kristo. Ukajenge makao mpya ndani yetu, ukajenge ujasiri ndani yetu, ukaondoa hofu na shaka ndani yetu. Utupatie moyo wa ushujaa kupambana na maadui zetu, kupambana na maadui zetu, ya kupambana na vikwazo, ya kupambana na milima na michongoma yaliyo mbele. Bwana wa majeshi, peke yetu hatuwezi bila wewe, peke yetu hatuwezi, mfalme wa amani. Tunakualika Mungu wa Israeli, tunakualika Mungu wa Yoshua, tunakualika Mungu wa Shadraka na Meshaki, tunakualika Mungu wa Shadraka. Uko wapi Mungu wa Israeli? Walikuwa watatu wakajiuliza waina ametoka wapi katika ziwa la moto. Mungu ndivyo unafanya, Mungu ndivyo alivyo matendo yako yanatisha kama nini. Hata utukufu wako Yesu ukaonekane katika Wako Yesu, ukaonekane katika kanisa la Joy. Tunaikabidhi mikononi mwako mioyo ya watu wako Jehova, ukawape ujasiri, ukawape nguvu, ukawape moyo wa ushujaa, moyo wa kusimama, moyo wa kustahimili, moyo wa kupokea maneno Bwana ya kufanyizia kazi. Tusipotoshwe na wanadamu. Wanadamu wana maneno mengi ya kuvunjana moyo. Bwana, tunakualika Yesu, ukatende matendo makubwa na ya ajabu, ukaonekane Bwana majeshi, ukaonekane mfalme wa amani, kwa maana unastahili Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wa Israeli. Tunahitaji ukingo wako katende kazi, ukaonekane Mungu. Linda familia zetu, kwa maana umeyaweza yote wewe Mungu. Na mioyo yetu ipate kupona, mioyo yetu na ujasiri, mioyo yetu na nguvu kutoka kwako juu mbinguni. Wakati mtume ulipoondoka ukasema ya kwamba sitawacha peke yenu, nitawatumia Roho Mtakatifu atakayekuwa msaidizi kwenu, atakayefanya kazi na nyinyi. Ukawaweka Yerusalemu Jehova, Baba, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na sisi kanisa la Joy tuko mahali hapa Jehova, tunakusubiria muda wote, tunasubiria kupokea kwako, tunasubiria kupokea kwako Jehova. Kuwa pamoja nasi, usituachilie. Asante Mungu, asante Mfalme, kwa maana uko pamoja nasi. Neno lako Bwana, tusiogope siku ya leo. Ndio ujumbe wa siku ya leo. Tuokoe Bwana majeshi, tuokoe Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, tunahitaji ufungulivu wako, ukatende kazi pamoja nasi. Asante Mungu, kwa maana utatenda, utatawala. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe. Ni kwa jina lako Yesu Kristo uliyeishi na kutawala milele na milele, Bwana majeshi.
Taole, taole, ombe haya taole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba ujumbe wetu usiogope. Simama na ujasiri ndani mwako. Simama, ondoa hofu na shaka, kwa maana adui zako wasifanye wewe kupunguzia mwendo, lakini songa na Bwana mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika mapito, katika shida, katika ziki, Mungu yupo, atatua mzigo wako. Na neno la leo Mungu alibariki, likae kwenu na kwako pia. Amen.
Amen.
Amen.